Mzozo wa uongozi katika kanisa la Methodisti unaendelea kuwaathiri waumini wa kanisa hilo, huku waumini katika kaunti za Tana River na Lamu wakizozana kuhusu askofu mpya aliyetumwa kuwakilisha waumini katika kaunti hizo mbili. Waumini hao kutoka maeneo ya Singwaya, kaunti ya Tana River, wameandamana na kufanya mkutano wa dharura dhidi ya viongozi wao ama wao walioko katika makao makuu, wakidai wanalazimishiwa viongozi kinyume na sheria ya kanisa hilo. Singwaya ina jumla ya makanisa 58 katika kaunti za Tana River na vile vile Lamu. Waumini hao wanamtaka Askofu Isaiah Deye kuingilia kati na kumaliza mzozo.
Reverend Ginaton Funana was duly elected and inducted into the office of the Synod Bishop Methodist Church in Kenya, Singwaya Synod. The act of imposing another bishop into Singwaya Synod shows outright malice and highest disrespect to the people of Singwaya.
Na sisi tunamwambia presiding bishop wetu, sisi bado Singwaya tunampenda, maana yake yeye ni mwetu, na tunampongeza kwa sababu ya hicho kiti ambacho amepata, lakini kile tunataka arudi nyumbani, atengeneze nyumbani, maana yake kumeharibika. Hatutaki watoto wetu wapiganishwe, maana yake kuchagua bishop mwingine bila sisi kujua ni kusema anatupiganisha kama Singwaya.